Karibu katika ibada ya shukrani. Hii ni ibada maalum ya vijana itakayofanyika katika kanisa la TAG Spiritual Healing jijini Arusha. Ibada hii itayakusanya makanisa 18 ya section ya Arusha Magharibi na kushukuru kwa ajili ya kumaliza sikukuu ya vijana salama.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa majina ninaitwa Richard Taj, ni mwenyekiti wa kanisa la Spiritual Healing Church, mwenyekiti wa vijana mahala hapa. Kwa niaba ya kurugenzi yetu ya section na viongozi wake kiujumla, nichukue fursa hii kuweza kuwakaribisha kanisani hapa mnamo tarehe 9 mwezi wa 10. Itakuwa ni siku yetu ile ya ibada ya shukrani, ambapo makanisa yetu yote 18 katika section yetu ya Arusha Magharibi itakuwa ni sababu ya msingi kabisa baada ya sherehe yetu ile ya vijana tuliyotarajia kuifanya tarehe 2 kuweza kukutana kwa pamoja na kufanya ibada kubwa kabisa ambayo itakuwa na theme ama itakuwa na jumbe tofauti tofauti, na moja kati ya jumbe ambayo tunatazamia kuweza kuwepo kwa siku hiyo ya tarehe 9 ni kwa habari ya kusifu na kuabudu, kwa habari ya kujenga ushirika, kwa habari ya ushuhuda mbalimbali, kwa habari ya jinsi gani ambavyo kanisa limefanya utofauti katika sherehe yake ile ya vijana katika kanisa la mahala pamoja, lakini sambamba pia na kuonyesha ni jinsi gani ambavyo matendo makuu ya Bwana yamefanyika katikati ya kanisa. Tunayo sababu ya kumwambia Mungu tunakutukuza. Tunayo sababu ya kumwambia Mungu wewe ndiye uliyefanya, si kwa akili zetu, si kwa nguvu zetu, si kwa mawazo yetu, bali ni kwa mkono wako wa ajabu.
Pamoja na haya yote yatakayoifanya siku hii iwe baraka kwako, kutakuwa na zawadi mbalimbali zitakazotolewa kwa vijana, na hii ni surprise kwako.
Hello, kwa majina yangu naitwa Love. Kutakuwa na mambo mengi kama vijana, kwa hiyo ninaomba sana viongozi tuasisitize vijana wasiweze kukosa mambo haya. Ni mambo mazuri na hatupendi hata kijana mmoja akose siku hii. Kwa hiyo wakaribishe hata majirani zako, kama kuna vijana majirani, makanisa majirani au jirani zako tu, marafiki mbalimbali, tunawakaribisha kwa pamoja ili tuweze kufanya hii siku ikawe siku kuu kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Mwalike jirani yako naye amwalike jirani yake. Ni tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2022 saa 8 kamili za mchana. Tukutane Spiritual Healing.
Uinuliwe Mungu wangu, peke yako unastahili sifa milele.